Bana, leo hii tunaanzia kwa Firati. Firati bana alikuwa anatazama picha ya mwanamke mmoja aitwaye Mariam akisema kwamba hasa naamini utafurahia matunda yangu. Sasa kwa upande wa pili bwana mkubwa Jevit akiwa nyumbani kwake alitembelewa na wale jamaa kausha damu. Akamwambia wewe mnafuata nini bana? Hebu ondoka. Ile bwana mkubwa ambaye sikiza, tunakupa siku 2 tu turudishie mkopo wetu. Sasa kati ya maongezi yanaendelea bana, kumbe Hashmit naye alishuhudia sasa. Akajaribu kunyamazisha, mtulie, nyamaza, usiseme chochote. Nako huko bwana mkubwa Jemu naye alisikia ile maagizo, ambaye sikiza, wewe panda juu Hashmit, usimwambie chochote mama. Ile bwana mkubwa itakuwaje sasa mama akijua moyo wangu. Sasa bwana mkubwa mjomba anakuja kurudi hivi nyuma, anakuta bwana mkubwa Jemu kashasikia kila kitu. Huko nako bwana mkubwa Dave anamwambia hivi mke wake, naomba niende hotelini. Sasa ishafika wiki moja nataka nirudi ofisini, ila akamwomba pia jioni ya leo waweze kwenda wakale dina pamoja. Mwisho siku akatokea mama akamwambia, kulikoni mama? Salama kweli? Ila mama mdogo amesikiza, tatizo langu ni kwamba hivi nyinyi wote ndio mna matatizo yangu. Mwisho siku yule mama akaondoka. Sasa tukirudi kwa upande wa pili tunakutana na Jemo pamoja na mjomba wake. Sasa Jemo anamwambia mjomba, kwa nini hujatuambia kwamba umechukua mkopo kausha damu eh? Ila mwisho wa siku mjomba akamwambia, sikiliza, kama unanisaidia nisaidie, ila tafadhali nakuomba usimwambie mtu yoyote. Sasa kwa upande wa pili nako Hashmit mikazo zile ameenda kuambia familia nzima kwamba bwana mkubwa Jevit amechukua mkopo kwa kausha damu, kwa hiyo unataka hii nyumba. Mama mtu kusikia vile ui ui, ila mwisho wa siku mama yake akamwambia, namjua vizuri Jevit, kuna kitu labda atakuwa amekipanga. Mwisho wa siku akamwambia haiwezekani jamani, yaani wale tangu watoto wafike wamechukua kila kitu chetu. Mwisho wa siku sasa ubibi mama yake na Melissa akaanza kujitamba kuhusiana na Erika. Mwisho wa siku akamwambia, sikiza, huyo Erika unajitamba naye kashapanda zake ndege na kashakuacha. Ila ghafla alitokea Erika na aliumbuka. Mwisho wa siku bana, kumbe Erika anakuja na mapochopocho, kaanza sasa kutoa zawadi ampe huyu mkoo yake, mara akampa huyu bwana mkubwa Hashmit. Ila Hashmit akamfukuza, toka hapa, hebu usiniletee upumbavu wako. Mwisho wa siku bwana akabidi saa amzugishe huyu bwana dada. Nikamwambia sikiliza, nakupa hizi pampasi kwa ajili ya mwanangu atakayekuja. Kumbe bwana mkubwa bwana aliiba zawadi kutoka kwa mke wake kule nyumbani Miseme. Mwisho wa siku bwana mkubwa Hashmit akamwambia sikiza, wewe mimi sikutambua, yani wewe jamaa sina imani kabisa na wewe. Mwisho wa siku bwana akamwambia jamani, nimepata kazi sasa hivi mimi ni mhasibu wa moja ya hoteli. Mwisho wa siku oh, basi vizuri. Mwisho wa siku akaanza kumdharau bwana mkubwa Hashmit, ila Hashmit akamwambia mamake, wewe kaa kimya. Mwisho wa siku bwana Eric akaja kumwambia mke wake kwamba tafadhali nakuomba niondoke, hutaweza kuniona tena mara kwa mara. Mwisho wa siku hiyo ndio ikawa aibu ya mamake na Melissa. Tukirudi kwa upande wa pili sasa, kunakutana na bwana mkubwa Devran. Devran bana ana mtu mwenye mawazo kinoma noma, anawaza jinsi gani atamwambia bibi Azize kuhusiana na swala la mtoto. Naye huku bwana mkubwa Yusufu naye anawaza jinsi gani atakavyomvisha pete bibie Zelha. Huko nako bwana mkubwa huyu anawaza mjombake, huu mkopo akausha damu aliochukua utakuwaje? Mwisho wa siku Devran akamwambia jamani, mbona tumekaa kimya kwa muda mrefu kuliko jamani, tuongee jamani. Ila hakuna hata mmoja aliyemjibu bwana mkubwa Devran.